Jamani, kwa heshima ya Tarime ndio maana tuko hapa na ndio maana tukapata hili wazo la mpira wa miguu, kwa sababu hiki ni kipindi cha mpira wa miguu duniani.
Ya. Ya. Ya.
Tukaona sasa kama wale wazungu wanafurahi kule kwao, kwa nini na sisi wa Afrika hapa Tarime tusifurahi kidogo, tupate burudani ya pamoja?
Jambo jema kwelikweli.
Lakini kwa sababu mimi ni mkurugenzi wa makampuni, tukaamua yale makampuni angalau yachangie hao vijana.
Ya. Ya.
Ikawa kazi ngumu sana kupata ni wakina nani tunawaleta hapa.
Ya.
Tarime ina wilaya moja, ina majimbo mawili.
Ya.
Sasa tukaona hao wote wana wabunge wetu wote. Nachukua nafasi hii kuwashukuru sana wana Tarime kwamba walitupa wabunge wa Chama cha Mapinduzi, na tukaona basi ni vizuri hawa ndio hao hao watuletee timu nne nne kutoka kila jimbo la kila mmoja wao.
Ya, mzee wetu. Sahihi, sahihi kabisa mzee wetu.
Waliopata huko tunajua wao wenyewe wanajua waliwapataje, wamewaleta.
Ya.
Lakini leo nimeshuhudia final hapa kati ya Nyamongo na mjini.
Ya.
Sasa mimi nataka kuona hiki kikombe kinabaki mjini au kinaenda kule shamba kule.
Au kinaenda kule. Ya.
Yeah. Wale jamaa wa shamba kule, mimi niko neutral kabisa.
Ya. Ule upande.
Wakati tunaongea na mbunge wa mjini, ajaribu kuniambia mzee, unaonaje?
Ya.
Nikasema sasa hapa mimi niko neutral. Kuna jamaa mmoja naye akatoka Nyamongo akasema, mzee, namna gani? Unajua wazee huwa wanakuwaga na ndumba. Ile ndumba nimekaa nayo mimi, simpi mtu.
Inapendeza, inapendeza kwelikweli.
Simpi mtu, atakayeshinda shinde kwa jasho lake.
Ya, pambane.
Lakini ndugu zangu, nichukue nafasi hii kusema leo ni Jumaa Alhamisi.
Ya.
Jumapili zile ahadi tulizozitoa zile, nadhani tutaambia wahusika watazitangaza, ili yule mshindi wa kwanza na wa pili na wa tatu waweze kupata ahadi ambayo tulikuwa tumetoa kama kampuni, ambayo ni hela nzuri tu.
Ya. Ya. Ya, mzee wetu. Ya. Ya.
Mimi niwaombe mameneja wa timu, huo ndio mwanzo wa kuendeleza vijana wetu.
Ya. Ya.
Yule mshindi wa kwanza atakapopata milioni zake 20 zinaweza zikamjenga na tukawa na timu moja kubwa inayoweza kwenda hata kusumbua wakina Simba na Yanga huko waliko.
Ya, ni kweli.
Tutafurahi sana kuona timu moja inatoka hapa Tarime inaenda kusumbua huko mbele. Na bahati nzuri tuna DC ambaye ni mwanamichezo, anapenda michezo, anapenda watu wakati wote, namuona anafanya jambo la kuleta maendeleo kwenye wilaya yetu.
Sahihi kabisa hiyo mzee. Ah, yuko makini kweli kweli.
Tumpe ushirikiano ili haya yote ambayo anafanya yawe ni kwa faida ya wanatarime ambao mko hapa. Ile timu ya pili hapa, timu mbili hizi zilizo hapa, kuna mmoja anang'ang'ania milioni 20 pale na kuna mmoja anang'ang'ania 10, kaishapata lakini anataka apate 20. Sasa mwisho wa dakika tutaona kama ni mama mbunge hapa au ni baba mbunge kule ndiye atakayepata. Sisi kwetu yote ni sawa. Mheshimiwa DC, nikutakie kila laheri na wilaya yako. Haya mashindano tumesikia kweli uwanja ni mbaya, vijana wetu wanahangaika sana, lakini kama ulivyosema tuko wengi wana michezo na tunaoweza kusponsor michezo. Kwa hiyo hili jambo tutalitazama. Mheshimiwa mbunge, tukumbushane, tutafutane wadau wote tunaohusika ili uwanja wetu huu nao uweze kukaa vizuri kimataifa na uweze kuchezwa na mtu wa aina yoyote.